Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Madereva katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata wajitolea kutengeneza barabara. Katika chambuzi ya kinifu, zifahamu faida za kuwa na club za masomo shuleni. Na katika michezo na burudani, timu ya Jiji UMISETA 20 watoka Fountain Gate Dodoma. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni mimi Rumaisa Amur. Madereva kutoka shule ya Fountain Gate Tabata iliyopo jijini Dar es Salaam wameshirikiana kutengeneza barabara iliyokuwa imeharibika kwa mvua, lengo likiwa ni kuwasaidia wao katika shughuli za usafiri. Tuungane na Juliana Kingu kwa taarifa zaidi.
Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na kupelekea kuharibika kwa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara. Uongozi wa idara ya usafiri kutoka shule ya Fountain Gate Academy Tabata Dar es Salaam wakishirikiana na madereva wa mabasi ya wanafunzi shuleni hapo walifanya zoezi la kurekebisha baadhi ya barabara zilizoharibika ili kuweza kupitika kwa urahisi. Akiongea na FGA TV, kiongozi wa usafiri katika shule ya Fountain Gate Academy ndugu Oscar Mmari amewaomba shule nyingine pia kushiriki katika kusaidia kutengeneza barabara punde zinapoharibiwa kutokana na madhara ya mvua.
Naitwa Oscar Raymond Mmari, ni kiongozi mkuu wa usafiri katika shule ya Fountain Gate Tabata, Dar es Salaam. Leo tumekuja hapa Chang'ombe Mazda kutengeneza barabara ambazo zimeharibiwa na mvua nyingi ambazo zimejitokeza kwa safari hii. Mungu ametupa neema ya mvua nyingi safari hii. Kwa hiyo tumepata mvua nyingi, lakini miundombinu ya barabara imeharibika. Kwa hiyo sisi, mimi pamoja na madereva tumekuja kutengeneza barabara, moja kati ya barabara nyingi zilizoharibika. Tumejitolea kutengeneza ili magari yetu na Watanzania kwa ujumla waweze kupita vizuri. Natoa wito kwa shule wa viongozi wenzangu kama mimi wajitolee nao kurekebisha njia pale ambapo wanaweza kadri ya uwezo wao.
Nikiripoti kutoka hapa barabara ya Mbuyuni kuelekea Mazda, ni mimi Juliana John Kingu wa FGA TV.
Asante sana Juliana Kingu kwa taarifa hiyo. Wazazi wenye watoto katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Morogoro watakiwa kuweka wazi changamoto za kiafya za watoto wao pindi wafikapo shuleni, lengo likiwa ni kuwasaidia walimu kuweka uangalizi wa karibu kwa wanafunzi hao. Esther Mwile ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na FGA TV, Imani Mkuyu, mwalimu wa afya Fountain Gate Morogoro, amesema kuwa lengo la kumsaidia mtoto katika kuhakikisha afya iko salama ni kumlinda mtoto katika nyanja zote, kiakili, kimwili pamoja na kiafya.
Siku ya kwanza mtoto anapofika hapa, mzazi anaweza kututambulisha matatizo ambayo ya kiafya ambayo mtoto anayo, na hiyo ni muhimu kwa sababu itaweza kumsaidia mtoto kupata uangalizi wa pekee anapokuwa shuleni. Kwa mfano, huenda mtoto anakuwa na mizio, tunasema allergy ya baadhi ya vyakula, na labda haruhusiwi kuvitumia vyakula hivyo. Kwa hiyo ikiwa ni mzazi atabainisha tangu hapo awali kwamba mtoto ana matatizo hayo ya kiafya, anaweza kupatiwa vyakula vingine ambavyo vinaweza havitomletea shida hiyo, au akaa kwenye uangalizi maalum ili asiathiriwe kiafya. Njia ambazo tunatumia kuwalinda watoto wakiwa hapa shuleni, kwanza tuna maji safi na salama ya kunawa katika sehemu tofauti tofauti za shule pakiwa na sabuni, lakini pia katika vyoo vyao kuna sinki ya maji yenye sabuni yanayotiririka, maji safi kwa ajili ya kunawa mikono wanapotoka katika vyoo ili wawe salama. Lakini kabla ya kula na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wananawa mikono vizuri kwa maji yanayotiririka na sabuni ili wawe salama wanapotumia vyakula. Lakini pia tunahakikisha wanapokuwa katika sehemu zao za kubembea wanakuwa chini ya uangalizi wa mtu mzima ili wasipate madhara yoyote ya kiafya pia. Lakini pia wanapokuwa nje wakicheza, ili kulinda afya zao, tunahakikisha wako katika uangalizi. Hapa pia tuna watoto wa kike ambao ni wakubwa. Ili kuwatunza kiafya pia mara kadhaa tunakuwa na semina pamoja nao za kuweza kuwasaidia kufahamu mambo mbalimbali na jinsi ambavyo wao pia wakiwa watoto wa kike wanaweza wakajilinda katika mazingira ya shule na wakiwa nje ya shule. Mwanafunzi akipata matatizo ya afya akiwa shule, hapa tuna nesi yupo pale katika jengo la nursery.
Chumba chake kina dawa ambazo ni za huduma ya kwanza. Kwa hiyo mtoto huyo atapatiwa huduma ya kwanza. Ikiwa atahitaji matibabu zaidi baada ya kuwasiliana na mzazi, mtoto huyo atapelekwa hospitali baada ya kuwasiliana na mzazi ili kupata matibabu zaidi. Lakini huduma ya kwanza iko pale ambayo itamsaidia mtoto kupata matibabu ya awali.
Eliminata Msuya ni mwanafunzi shuleni hapo. Yeye anasema katika kutunza afya huzingatia elimu ya afya wanayopewa shuleni hapo.
Ninahakikisha kwa kutunza afya yangu kila siku kwa kufuata kanuni za kutunza afya yangu, kwa kufanya mazoezi kila siku na kula vyakula ambavyo huimarisha afya yangu. Na kunywa maji mengi kila siku kwa ajili ya kuniondolea magonjwa tofauti mwilini na kunipa nguvu ya kufanya kitu chochote muda wowote. Ninapenda kula vyakula kama viazi na matunda kwa sababu huimarisha kinga ya afya yangu. Nafanya mazoezi na michezo kwa sababu huchangamsha mwili wangu muda wote.
Afya bora inaanza na wewe mzazi, kuhakikisha mwanao anakuwa salama. Fountain Gate kwa kutambua hilo, uangalizi wa hali ya juu unazingatiwa. Esther Mwile, FGA TV.
Asante sana Esther Mwile kwa taarifa hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ya Fountain Gate High School Dodoma, Fredi Chalewa, amesema mipango ya shule za Fountain Gate Tanzania ni kuhakikisha zao lolote linalotoka katika taasisi yao linakwenda kuiwakilisha vyema taasisi hiyo katika jamii. Anamrisho ana taarifa zaidi.
Hayo yamejiri wakati akifanya mazungumzo na FGA TV zikiwa zimepita siku kadhaa tangu kuripoti katika kituo kipya cha kazi.
Naitwa Fredi Chalewa Ndeki, ni mkuu wa shule wa hapa Fountain Gate Dodoma High School. Mipango ya Fountain Gate haijawekwa leo, misingi yake imeanza tangu kuwekwa kwa misingi ya Fountain Gate Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaendelea na mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata maarifa, wanapata hekima na wanaendelezwa vipaji vyao. Na tumejipanga vizuri kuhakikisha tu kwamba haya yanatekelezeka kwa kuandaa mazingira na wataalamu waliobobea ambao wanakidhi mahitaji ambayo tunayahitaji hapa shuleni. Tunatekeleza mikakati hii kwa mujibu wa mwongozo ambao tunapewa na Wizara ya Elimu. Lakini taasisi ya Fountain Gate pia ina mikakati mingine ambayo inashabiana ama inasaidia kupush haya mambo ambayo serikali inataka kuyafanya.
Aidha, amewasihi wanafunzi wa kidato cha sita ambao wako katika mitihani ya kumaliza elimu ya sekondari kwenda kuwa mabalozi wema Fountain Gate.
Tunapozungumza high school tunazungumzia watoto ambao sasa sio watoto wa sasa, lakini vijana ambao sasa wanatoka, ni zao letu la mwisho. Tumekuwa nao awali, tuna shule ya msingi, tuna sekondari, sasa ni high school. Ni zao letu la mwisho. Ni lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba zao letu sasa ndio mabalozi wetu, wanatoka kwenda kwenye vyuo vikuu mbalimbali, wanatoka kwenda huko duniani. Tunawatoaje? Tunawapelekaje? Yale maarifa waliyopata Fountain Gate, ile hekima, ule uchamungu, kujitambua, kujitoa katika jamii, kuwajibika, uadilifu, hivi vyote wanatakiwa wakavionyeshe kule wanakoenda. Maana yake sasa ndio mabalozi wetu. Wanaobaki hapa kama form 5 wafurahie form 6 kuondoka.
Nao wanafunzi shuleni hapo wameahidi kutoa ushirikiano, lengo likiwa ni kurahisishia wao kufikia malengo.
Kwa majina naitwa Ernesta Daudi Sigwa, nasoma kidato cha tano. Tunashukuru kwa kupata mkuu wa shule na tuna imani kuwa ana uzoefu wa kazi hii, na pia tuna imani kwamba atatufikisha katika malengo yetu, na pia atatusaidia katika kukuza vipaji, hekima na maarifa. Sisi kama wanafunzi tunaahidi kumpa ushirikiano, aungane pamoja nasi kwa ajili ya kutimiza malengo yetu.
Kwa majina naitwa Kelvin Elia, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya Fountain Gate Dodoma High School. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa ujio wa mwalimu wetu Mwalimu Chelewa ambaye ni mkuu wa shule ya Fountain Gate Dodoma High School kwa sasa. Tunaamini tutaweza kufikia malengo yetu hasa katika taaluma, katika vipaji na katika maarifa. Kwa hiyo kwa uzoefu alionao Mwalimu Chelewa, tunaamini kwamba tutaweza kufikia malengo yetu hasa kama sisi wanafunzi.
Hii ni mipango madhubuti ya taasisi hii katika kuhakikisha mtoto anakuwa bora katika hekima, maarifa Na kukuza kipaji chake toka akiwa awali mpaka kidato cha sita. Anna Mrisho, FGA TV.
Taarifa yake Anna Mrisho inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FJ_TV.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Mtazamaji, tumerejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je, wajua nguzo kuu tatu za shule za Fountain Gate zinategemeana? Tuungane na mwalimu wa dini ya Kikristo katika shule ya Fountain Gate Mwanza, akituelezea namna ambavyo nguzo ya hekima ina mchango katika kumkuza mwanafunzi kitaaluma.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Clement Jilala, ni mwalimu katika shule ya Fountain Gate Mwanza. Ni mlezi wa wana TYCS, wanafunzi wa Katoliki hapa shuleni. Kwa shule yetu hapa kila siku saa 12:30 mpaka saa 1:30 wanapata muda wa kuabudu kabla hajaenda evening preps. Na siku ya Ijumaa saa 6:10 mpaka saa 7:30 kila mwanafunzi anaenda kuabudu katika dhehebu lake kwenye umoja wa vyama vyao vya kuabudu kama TYCS, watu wa ASA, UKWATA na kadhalika. Kuna siku za kuabudu kama makanisa yao au madhehebu yao wanavyoabudu. Wa Sabato, Jumamosi wanaenda kuabudu kwenye kanisa lao, Jumapili Katoliki, UKWATA na wengine walokole wanaenda kwenye makanisa yao. Vile vile Ijumaa Waislamu na wenyewe wanaenda msikitini kuabudu kama desturi ya madhehebu yao. Dini inasisitiza nidhamu. Dini inasisitiza nidhamu na hekima, utii na adabu. Kwa hiyo mwanafunzi anayefuata miongozo ya dini ni uhakika kwamba taaluma yake itakuwa ni nzuri, maana atakuwa na nidhamu, utii na kufuata ratiba kama zinavyosema, kwa sababu hekima imesisitizwa sana katika vitabu vyote vya dini. Kila mwanafunzi anaabudu kulingana na matakwa yake. Nyumbani ametoka anaabudu aidha ni Uislamu, aidha ni Wasabato. Kwa hiyo tunamtia moyo kufuata miongozo ya dini yake na haturuhusu mwanafunzi kutoenda kwenye chumba cha kuabudia au kwenda kipindi cha ibada. Kila mtoto analelewa katika maadili ya dini aliyotoka nayo nyumbani kwao, awe Muislamu, Kristu, kila aina ya dini hapa na madhehebu yote wanapewa uhuru wa kuabudu, maana sisi hatukatazi mtu kuabudu kulingana na dini inayotambulika na serikali.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu, licha ya kuwa na maktaba na maabara bora za kujifunza katika shule za Fountain Gate Tanzania, walimu wa Fountain Gate Sekondari wamebuni njia za kuwa na club za masomo zaidi kuwasaidia wanafunzi kuwa na uelewa zaidi nje ya mitaala ya darasani.
Kwa majina naitwa Madam Sheila Mwaga na ni Eka Mistress wa Fountain Gate O Level Secondary Side. Kuna clubs tofauti mbalimbali ambazo ni Science Club, Mathematics Club, English Club, Drama Club, we have Modern Club. Leo tupo kuongelea clubs ambazo ni zinahusiana na masomo. Hizi club zimewekwa kwa sababu kuwafundisha watoto vitu mbalimbali ambavyo hawawezi kupata kwenye syllabus za shule. Kwa hiyo it increases their knowledge on things that they need to learn about. For example, in science club, Tunajua darasani wana masomo tofauti tofauti kama biology, chemistry na physics. However, science club just gives them a wider knowledge ya mwanafunzi. Kwa mfano kama kwenye science club, mwanafunzi haishii tu kujifunza yale masomo ya science darasani. However, anajifunza pia kwenye clubs vitu ambavyo vipo nje ya syllabus. Hizi clubs zina mchango kwa mwanafunzi kwenye taaluma kwa sababu mwanafunzi anajifunza kitu kipya, they learn something different and those things they can apply them in class as well. Kwa hiyo hawawi limited kwa hicho kitu kimoja tu ambacho wanajifunza darasani. Wanashauriwa tu kuwa serious kwenye hizo club kwa sababu zinatokea opportunities nyingi sana. Kwa mfano kuna kuwaga na study tour mbalimbali. Recently tulikuwa tuna study tour ya Manyara na club ambayo ilienda ni ile ya debate club. Hii pia ni club ambayo inamfundisha mwanafunzi how kutetea point yake. Kwa hiyo you have to take your clubs seriously kwa sababu hizi clubs zinakupa opportunity kutoka nje ya shule, inakupa opportunity ku widen your knowledge.
Mtazamaji wa FGA TV, hiyo ilikuwa ni chambuzi ya kinifu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Rumaisa Amo kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo, karibu. Wanafunzi 20 wa shule ya Fountain Gate wachaguliwa kuunda timu ya jiji. Kelvin Musa anatutaarifu zaidi.
Kocha Halidi Mshona ndiye aliyepewa dhamana ya kukinoa kikosi cha timu ya Jiji, na hapa anaeleza juu ya wanafunzi 20 wa Fountain Gate kuingia kwenye kikosi hiko.
Naitwa Mwalimu Halidi Mshona, ni mwalimu wa michezo katika shule hii ya Fountain Gate Dodoma Sekondari, lakini vile vile ni team coach katika timu zetu za shule, kwa maana kwamba Fountain Gate High School pamoja na Fountain Gate Sekondari. We are very proud kwanza kwa kuona vile ambavyo tunavyofanya vinazaa matunda upande wa development, football development kwa vijana wetu ambao wako shuleni, kwani tumetoka kushiriki mashindano ya UMISETA na kwa bahati nzuri tumeweza kushinda michezo yetu yote. Kwani sisi kama Fountain Gate tumeweza kucheza na zoni karibia zoni 6 na michezo yetu yote tumepata ushindi, na hivyo ikachagiza selection ya vijana ambao wanaenda kuunda timu ya jiji, kwa maana kwamba timu ya Dodoma Jiji. Wapatao vijana wetu 20 wamepata nafasi ya kuchaguliwa kuingia katika timu hiyo ya vijana, na ndio vijana wako hapa leo. Tunaendelea na program kwa ajili ya Kuiandaa timu hiyo ya Jiji, lakini tukiwa na wachezaji 20 kutokea Fountain Gate Sekondari na vijana wapatao 20 kutokea other schools. Hivyo we are very proud on that, kwani ni kitu kikubwa sana sisi kama Fountain Gate kuweza kutoa wachezaji 20 na timu na shule zingine zote ndani ya jiji hili la Dodoma kutoa wachezaji 20, kwani sisi kwetu ina faida zaidi, kwetu sisi inalipa, na we are sure that tunaenda kufanya vizuri, kwani vijana wako vizuri, vijana wana ari kubwa na tunawaandaa katika level kubwa zaidi kuweza kucompete katika level ya mkoa na hatimaye wapate selections kwenda katika kuunda timu ya mkoa na kwenda katika level ya taifa na hatimaye kurudi na ubingwa. I'm sure this time wajipange kidogo mikoa mingine, kwani Dodoma tunakuja vizuri, tunakuja tukiwa na vijana ambao wa mahiri, vijana ambao wanatoka katika academy mbalimbali ikiwepo asilimia karibia 80 kutoka academy yetu ya Fountain Gate kwa shule zetu hizi mbili za Fountain Gate High School pamoja na Fountain Gate Secondary.
Nao wanafunzi wameeleza juu ya kuchaguliwa kwao, huku wakieleza nia zao na kufanya vyema kwenye timu hiyo.
Kwa majina naitwa Fred John Mdamo, mwanafunzi wa Fountain Gate High School, kidato cha tano. Tunayo furaha kubwa na tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuvuka katika hatua za wilaya ya UMISETA, na tunajiandaa vizuri chini ya uongozi kuweza kuendelea na hatua za kimkoa chini ya uongozi mkubwa na mazoezi mazuri.
Majina anaitwa Gabriel Pigodi Msuva, ni mwanafunzi wa Fountain Gate. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndo mweza wa yote, ameweza kutufikisha hapa salama. Kwanza kabisa tunahakikishia kwa kupitia mazoezi tunayofanya. Kwa Mungu anaweza akatulinda tukafanya vizuri, na pia tuna watuamini tu tutafanya vizuri kwa uwezo wake.
Kwa vile tulipitia hatua ya awali na tumeweza kujifunza makosa tuliyofanya, pia tunaweza kujirekebisha katika kiwanja cha mazoezi ili tukienda kuendelea kwenye hatua ya kimkoa, tukiingia uwanjani tuwe vizuri na vyema.
Katika timu ya wachezaji 40, Fountain Gate imefanikiwa kutoa wachezaji 20. Hakika ni mafanikio kwa vijana hao. Mimi ni Kelvin Musa, FGA TV.
Asante sana Kevin Musa kwa taarifa hiyo. Rais wa Singida Fountain Gate akoshwa na viwango vya wachezaji 17 nchini Misri. Abdulwahid Zulu anatutaarifu zaidi.
Mei 2, 2024, mashindano maalum ya kusaka vipaji chini ya kampuni ya Spox yalianza huku Fountain Gate ikiwa na vijana 17 na kuwa sehemu ya timu 12 kuweza kushiriki. Mascout zaidi ya 10 kutoka barani Ulaya walikuwa macho wazi wakati wote ili kunasa vipaji bora. Fountain Gate ilicheza michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ilipoteza 1-0 mbele ya ENNPI. Mchezo wa pili dhidi ya ZFC, Fountain Gate ilipoteza 3-0 na kumaliza mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Misri chini ya miaka 17 kupoteza 2-0. Licha ya kupoteza michezo hiyo yote, Rais wa Singida Fountain Gate ndugu Japhet Makao ambaye aliambatana na timu hiyo ameonyesha kuguswa na viwango vya wachezaji nchini humo. Rais amekubali na anaamini simu zitaanza kuita hivi punde kuulizia huduma kwa vijana wake. Mimi ni Abdulwahid Mohamed Zulu wa FGA TV.
Taarifa ya Abdulwahid Zulu inatupa saa wa kuangazia taarifa yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Mchaka mchaka wa ajenda za moto za klabu ya Singida Fountain Gate za hamia mkoani Tanga. Junior Victor Kizito ana taarifa zaidi.
Ajenda za moto zinaendelea wiki hii ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo siku ya Ijumaa Mei 10 kutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa mwisho wa ligi ya Singida Fountain Gate ilichapa Dodoma Jiji magoli 2-0 na kufanya ajenda za moto kuendelea kuwa za moto. Habari njema ni kurejea kwa mlinzi wa kati wa klabu hiyo Abdulmajid Mangalo kutoka kwenye majeruhi.
Kwa majina naitwa Abdulmajid Yahya Isa Mangalo, ni mchezaji wa Singida Fountain Gate. Mimi kama mchezaji wa Singida Fountain Gate kwa sasa naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kipindi kidogo cha injury ambacho nimeweza kukaa nje kwa muda kidogo. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na matibabu na vile vile nimeshawasili kwenye timu, niko naendelea na program pamoja na dokta. Kikubwa naweza sana namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Kwa sasa mimi niko tayari kuanza kuitumikia timu yangu kwa kipindi ambacho kimebaki. Naamini bado mechi zipo na mechi ni ngumu. Kikubwa ni support yao tu mashabiki na timu kiujumla, tuweze kushirikiana, tuweze kumaliza vizuri katika mechi yetu ambayo zimeweza kubaki. Sina mengi, kikubwa tu niwashukuru timu kiujumla pamoja na wachezaji wenzangu kwa kipindi ambacho nilichokuwa injury walikuwa wanaweza kunisupport.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni vita kubwa kwa klabu ya Singida Fountain Gate kuhakikisha inaonjesha Coastal Union ajenda ya moto, huku Coastal Union wakionekana kuwa vyema msimu huu. Mimi ni Junior Vita Kizito wa FGA TV Dodoma.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo na sasa nikurudishe kwake Rumaisa Amur.
Asante Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Madereva katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata wajitolea kutengeneza barabara. Katika chambuzi ya kinifu, zifahamu faida za kuwa na club za masomo shuleni. Na katika michezo na burudani, timu ya Jiji UMISETA 20 watoka Fountain Gate Dodoma. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Rumaisa Amur, kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Elite Pre and Primary School unapenda kukuarifu ewe mzazi, mlezi, ya kwamba sasa tumeanza kufanya usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa mwaka 2024. Usaili ni kuanzia middle class, pre-unit, grade 1 mpaka grade 6. Usaili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri hapa hapa shuleni Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Kwa maulizo zaidi tupigie kwa simu namba 0767 277 691 au 0719 821 562. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.